Uchaguzi ni nini?
Uchaguzi? Uchaguzi ni nini? Uchaguzi mimi kwa mimi kuuliza uchaguzi ni kuchagua kiongozi bora ambaye anaweza kufanya katika maisha yenu. Ndio uchaguzi.
Unataka kusema wenzenu waliferi kwenye uchaguzi,
Alafu wewe sikia nikwambie, wale makolo hao tunapatikana sasa kina Masudi Aviola, wale Mangungu wale wa kumchagua.
bali
Wale Mangungu aliyekuwa pale na tajiri, kwa sababu tajiri na Mangungu wanakwenda sawa.
the super brand Mohamed Dewji Mo
Hiyo ndio mtu wake ambaye anakwenda naye. Alikuwa yeye Toi Ageni. Toi Ageni akatoka kwenye mwenyekiti wa bodi, akakaa mwenyewe akampa ujumbe. Mangungu watu wanatoka kwenye uchaguzi wa Simba wajua kabisa ameshindwa. Saa 9 wanajua na Mangungu anatangaza ameshinda. Kwa hiyo Simba wenye akili timamu wanajua kwamba Mangungu hakumchagua kwa kura. Kulikuwa na kundi la Friends of Simba ambayo ilitoa kiongozi wa Simba. Au ilitoa mwenyekiti. Lakini yule kiongozi ambaye alitoka kwenye Friends of Simba alikuwa ndio na Mo.
ambaye ni mwanasheria.
Watajua wao kama alikuwa mwanasheria, kama mpiga pesa watajua wao. Lakini Mangungu hakuwa viongozi wa wanachama. Hakuwa, kwa sababu yeye alikuchaguliwa. Na ndio maana kwa sababu wanachama waondoke saa 9 ya usiku wakamtangaza Mangungu kuisha. Wanampa lawama za bure tu. Wao mwambie bosi wao wala tutolee kiongozi ambaye uliotuwekea.
Ina maana unataka kusema bosi hakufanya uchaguzi sahihi?
Alafu sehemu ya uchaguzi hapo, sehemu ya uchaguzi sahihi tutapata tabu sana katika hizi nyakati ambazo tulikuwa nazo, ambayo kila mtu anaongoza vile anavyotaka yeye. Kwa tengeneza katiba ambayo iliyonyooka. Sisi tulianza kumtengeneza katiba yetu kwa tupate rais wa klabu.
Katika uchaguzi kuna katiba, sheria za uchaguzi. Inaonekana wanayanga mlizingatia sana uchaguzi, katiba sahihi ili kupata viongozi, kwenda kwenye uchaguzi sahihi ili kupata viongozi sahihi,
Sisi katiba yetu imetengenezwa na wazungu ujue. Yaani sisi katiba yetu imetengenezwa na wazungu.
alafu nyinyi mkaipitia.
Na ligi sisi kaipitisha, walitushauri katiba inatakiwa iwe hivi, yaani Yanga inatakiwa ina rais, unaelewa? Yanga iwe na matawi, Yanga katika matawi anataka wawakilishi watano, watakwenda kuwakilisha katika matawi yao. Yaani kitu ambacho kitengenezwa na wazungu. Sisi wanachama wao tukaambiwa hiki hapa mnakiona, unaweza ukipitisha, ukasema ndio. Ndio maana Yanga sasa hivi tuna rais, hatuna mwenyekiti. Tuna rais wa klabu ambaye sisi ndio sauti yetu. Yanga ikiporomoka tunamuuliza rais wetu. Yanga ikifaulu tunamuuliza rais wetu. Na sisi tukipotea rais wetu anatuuliza sisi, kama alivyokuambia anatuuliza sisi. Tulifanya mchakato wa kutengeneza mchakato ukapita, kwa nini tunashindwa? Wao hiyo sehemu walitaka kupita, lakini ujanja ujanja wamekwama, na kuambia wanachama wao tuanze moja, wanaona aibu.
Uteuzi ni nini?
Uteuzi. Mimi nadhani uteuzi ni mimi hapa nimechagua kama rais wa klabu ya Yanga. Kuna mtu ambaye naona kwamba huyu mnaweza kufanya naye kazi katika mazingira ambayo naona mimi yanafaa katika uongozi wangu, ndio namteua, kwa sababu kuna kuchagua na uteuzi. Uteuzi wa mtu anafanya huu, uchaguzi wa watu wa wengi. Kwa hiyo ninachokiona uteuzi ni kumchagua, kwa mfano mwandishi Mula, mimi kana kazi yangu nasema katika waandishi ambaye naweza nikafanya naye kazi, nikaona kazi zangu ziko vizuri, nikasema namuita Mula aje ukaa hapa, lakini ukipigiwa kura utakuwa wengi, utapigiwa kura baadaye wewe ushinde, itakuwa wewe umechaguliwa, hujateuliwa. Kwa hiyo ninavyojua mimi. Sasa kama kuna hoja nyingine zaidi tutafuta tunavyojua mimi, basi tutafuata, utaendelea kufuatilia, ila kuna uteuzi na uchaguzi.
Shukrani sana.
Asante.